Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Ya ndugu mtazamaji wetu, mimi ni Mulangila, yani mwana wa falme au Prince Katega wa pili. Ni mhadhiri wako wa siku zote, ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra Afrika. Tumekuletea videos hizo. Video mbili ulizoziona na utaendelea kuona. Umeona kabisa ya kwanza ndio hii ambayo tunapokelewa. Mimi mwenyekiti wa Muungano wa Falme za Afrika nikiwa na katibu mkuu. Kwa hiyo tumefika katika falme ya Bwibwi mkoani Dodoma. Unaona watu wako hapo, mapokezi makubwa mazuri, unajionea mwenyewe. Kwa hivyo tunaendelea na hii shughuli kubwa ambayo unaiona. Ndio shughuli yenyewe sasa ya kumsimika Mfalme Dr. Fathergate. Anakuwa mfalme kwa sababu ni muungano wa falme. Kwa hiyo kwenye falme kuna wafalme na yeye pia ni katibu mkuu. Kazi hii, mkuu wa shughuli sasa ni Mfalme Chihoma wa Bwibwi, Kingdom ya Bwibwi. Yeye ndio wametupokea na ndio pamoja yeye na wafalme wengine mnaoita machifu nyinyi, mimi nasema kings wengine wako hapo walikuwa wakishughulika na watu wa mila mbalimbali. Mmeona tulivyochinja, mmeona tuna ngoma zimechezwa za asili, mmeona tumekunywa vinywaji vya asili. Kwa hiyo tambiko kubwa limefanywa, mila imefanyika, jadi imefanyika, na hakika umefaidi kuona hii kitu. Endelea kuifuatilia, rudi hata mara mbili tatu, ili uone mambo yanavyofanyika, mfalme anavyosimikwa, ndio kama hivyo kwa mila, kwa jadi.
Kila jambo huwa linakuja kwa wakati wake, nalo hili limekuja kwa wakati wake.
Wa pili anaitwa Katega Mlangira. Anayewasimika anaitwa Chifu Lazaro Masuma Chihoma.
Mkuu wa nini jamani?
ACI katika kata ya Iyumbu, Himaya ya Ibwibwi, Tunasema hongera, hongereni sana.
Himaya gani? Tunasema we. Kwa kusimikwa.
Kwa kusimikwa kwenu.
Nasema we.
Tunasema hongera, hongereni sana.
Mama we.
Kwa kusimikwa kwenu.
Chunga mwana kwetu mwana yakulira bali mpape
Tanzania tuko pamoja.
Wetu Baba wa mbinguni, mamlaka yako yote ya leo yametusimamia. Mungu wetu Baba wa mbinguni, mamlaka yako yote ya leo yametusimamia. Baba asante. Mama we. Kwenye shughuli yetu. Mama we.
Mwana na binti wa Mama Afrika, video hii ni hitimisho la hiyo zoezi letu kubwa la kumsimika Mfalme Dr. Fathergate ambaye ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika. Ya, na kwa mila ilivyo, sababu mimi ni mwenyekiti, lazima nimeona nimlete pale ambapo kitovu cha huyo Mlangira Katega wa kwanza, Prince Katega wa kwanza kilipolala kitovu chake na mwili wake ulipolazwa. Ya, kwa hivyo tunaunganisha nguvu, ndio nikamleta Katoma. Katoma ni kijiji nilichozaliwa na zaliwa bibi na babu, na of course ni wilaya ya Bukoba, vijijini, ngaje ni maili 6 tutoka Bukoba mjini. Nimeona tufike hapa. Ya, karibu sana.
Asante, asante sana Mrangira.
Ya. Niambie unajisikiaje kufika Katoma?
Hakika nieleze wazi kwanza, imekuwa ni surprise kubwa sana kwa sababu Bukoba ni nzuri, Bukoba ni nzuri.
Ndio.
Ya, nimeweza Niwashukuru kwanza kwa ajili ya makaribisho hayo.
Yeah.
Ya maana ni swala ambalo hakika naziona ndizi, naona greenish, yani Bukoba ya kijani.
Ya sio? Safi sana.
Ya kwa kweli ni swala ambalo nimefurahia zaidi. Mungu ni mwaminifu katika swala hilo. Na
Ya, na hapa kama unavyoona panasema Katoma pazuri. Kwa hiyo Katoma ndio kijiji chetu, ni kizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Ya, kwa kweli sasa kwa sababu tunahitimisha na kupongeza tena, hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana kwa kukamilisha hii.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hiyo wewe sasa ni mmoja wetu mfalme, na nimeona watu wameshaanza kurespond wa nchi zingine, kwa sababu tulikuwa safarini walikuwa hawajui mbona tumepotea.
Nashukuru sana. Ya. Ya, hakika. Ni sahihi. Ya.
Kwa hivyo tutaendelea na zoezi hili ili watu wajue kinachoendelea.
Kwa kweli kwa namna ilivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti Mrangira au Prince Katega wa pili, mimi kwa kweli nimefarijika sana, na nieleze tu wazi kwa Watanzania wenzangu, nieleze wazi kwa nchi za kifalme au chiefdom zote na kingdom zote za Tanzania, nieleze tu wazi kwamba nimefurahishwa na nimefarijika juu ya uteuzi huu, na nadhani Mungu hajawahi kufanya makosa. Ni jitihada nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya, na wengine wanaweza kashtuka kwamba je, sasa ameteuliwa imekuwaje na imefikia vipi mpaka kufika hatua hiyo. Zipo jitihada ambazo tulizifanya zikaonekana, na hata muungano wa falme za Afrika ikapendezwa kwamba basi waweze kuniteua ili kuweza kusimama kama katibu mkuu ili kuhakikisha tunaunganisha muungano huo. Lakini pengine wapo baadhi hawajajua pengine hata CV. Tukiachia mbali CV ya utawala kutoka kwa babu na babu zangu katika kiti hiki cha ufalme au chifu, mimi pia nina CV ya kutembea kwa tafiti mbalimbali, ikiwa ni pamoja na tafiti za kujifunza ya kwetu. Kama mnaofahamu kwamba mimi ni tabibu, yani ni daktari katika kitengo cha tiba za asili walizotumia bibi na babu zetu, lakini nimefanikiwa kuingia nchi takriban 165 duniani kwa ajili ya kutafiti juu ya masuala hayo. Kwa hiyo baadhi ya mawazo yangu baada ya United Kingdoms of Africa kuyapata, wakaona vema basi tuweze kushirikiana pamoja kuhakikisha basi tunatengeneza uhusiano mwema na nchi zingine za Kiafrika zinazounda falme za Kiafrika. Kama tunavyojua wazi kwamba nchi zetu tunazotumia kwa sasa hivi ni nchi zilizotengenezwa kwa jinsi na namna ya taratibu za kigeni, yani ikizungumzia serikali zetu. Kama unavyojua kwamba hata baadhi ya wakati sheria zinazotumika mahakamani, sheria zinazotumika mbalimbali katika nchi za Kiafrika zimetungwa na wakoloni, yani zimetungwa na nchi za Ujerumani, zimetungwa na nchi za Uingereza ambazo ziliwahi kutawala hapa katika nchi yetu.
Sheria za kipolisi, shule, elimu.
Sheria za kipolisi ziko katika mfumo wa kikoloni. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, wengine wengi hawajajua wazi kwamba hizi nchi kabla hizo serikali hazijaingia zilikuwa ni nchi zinazojitegemea kabisa kwa ya kwao.
Yeah.
Lakini kwa jinsi ilivyo, lengo si baya, ni kuungana na serikali kuhakikisha kwamba basi tunahamasisha na kuelezea vema jinsi na namna ya kuenzi asili na kuzienzi taratibu za wazee wetu kwa jinsi ya mila, desturi na jadi kwa ujumla, ili kuhakikisha basi hata vizazi vilivyopo na vinavyoendelea waweze kuona uzuri na hakika waweze kuona wazi kwamba sasa jadi, asili na utamaduni ni moja kati ya nyenzo muhimu iliyo dira ya kuishi kwetu kiutu.
Asante sana kwa kweli, tumefurahi na sisi wana Katoma na familia kuona kwamba tumekupokea na mpaka sasa tunaendelea sasa kutalii, lakini sisi hatuiti utalii, tunaita yes, unaitwa utalii ule traditional, wa kuona sijui milima, wanyama.
Asante sana. Yeah. Wanasema spiritual tour.
Sasa sisi tunaita cultural and spiritual tourism.
Yeah.
Tunaenda kuona sehemu zenye nguvu ya asili.
Na sasa ni swala la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba katika hatua hizi na harakati hizi ndipo sasa hata watu ambao walikuwa hawajui kwamba tuna uwezo wa kuishi vema tukizishika sheria na kuzitii amri za bibi na babu zetu, sasa nadhani wataanza kuona, kwa sababu hii ni nguvu ya wazee, na ni wazi kwamba wazee wetu wamekuwa wakipambana vema na walipigana vita vikali kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho, ili kuhakikisha basi falme zinaendelea kuwa na nguvu, kwa sababu falme, kumbukeni wazi kwamba ni tawala zilizokuwa zikiongoza kwa namna ambayo sio ya kawaida.
Yeah. Kabisa. Oh yeah.
Yaani kwa lugha nyingine kwa ni kama tawala za kiroho.
Yeah.
Wafalme wengi walikuwa ndio wanatoa baraka, wafalme wengi ndio waliokuwa wanaweza wakatoa laana ikiwa kuna jambo baya linaweza likawa limetokea. Pamoja na kwamba zile falme nyingi zilididimizwa kwa sababu ya masuala ya kikoloni, na kwa bahati mbaya sasa wakajikuta wameangukia kwenye mila na desturi za kizungu kwa jinsi ya dini na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa kwa jinsi ilivyo, Afrika inaweza ikajikomboa kupitia muungano wa falme zetu za Afrika, na ikiwa ni pamoja na kuenzi maelekezo, sheria na amri za wazee wetu, bibi na babu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu.
Yeah. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa anatuelekeza.
Yes, alivyokuwa akituelekeza kwa jinsi ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hakika ni swala la kumshukuru Mungu sana katika hatua hizi. Mimi najua tutafika mbali sana, tutafika mbali sana kwa sababu nieleze wazi tu kwamba nadhani nyota imeonekana, nyota imeonyesha kwamba hakika ili kuweza kuhakikisha basi nguvu ya pamoja inaenda, kuna uhitaji wa kuwa na vijana katika muungano huu.
Yeah. Tukapumzike kidogo. Yeah.
Na mimi kama kijana niahidi vema wazi nitatenda haki kadiri ilivyo ili kuhakikisha basi hata wale ambao hawajajua jinsi na namna ambavyo wanaweza wakazienzi mila na desturi za wazee, basi wanaweza wakaanzia hapo, na hiyo ndiyo moja ya majukumu yetu.
Yeah.
Unahitaji kumwomba Mungu kwa jinsi ya asili, piga simu tutakuelekeza. Unahitaji kujua jinsi ambavyo unaweza kuwasiliana na ndugu zako walioacha mwili, utaweza kuelekezwa. Lakini pia kumbuka kwamba katika hatua zote hizo ni moja ya hatua ambazo tunahitaji kuwa na ya kwetu ili kuhakikisha basi tunazienzi mila na desturi kadiri ilivyo.
Yeah. Asante sana.
Na